Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa ambapo ukweli wa mambo umeweza kuibuka kuhusiana na sababu kuu ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kukosa kuhudhuria hafla ya kumkaribisha mfalme wa tatu wa taifa la Uingereza, namzungumzia King Charles III wa taifa la Uingereza. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya jana tuliweza kushuhudia viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto na Bi Rachel Ruto na kinara wa Azimio la Umoja na yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, miongoni mwa viongozi wengine ambao waliweza kumkaribisha yule ambaye ni mfalme wa tatu wa taifa la Uingereza. Lakini jambo la kustaajabisha na jambo la kuwashangaza wengi ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka hakuweza kuonekana kwenye ikulu ya Nairobi. Je, sababu kuu inaweza kuwa ni ipi? Naam, taarifa za ndani zinaeleza kwamba Kalonzo Musyoka huenda alifanya hivyo kwani kuna swali ambalo Kalonzo alimuuliza yule ambaye ni mfalme wa tatu wa taifa la Uingereza, ambapo Kalonzo alitaka mfalme huyo aweze kuelezea mahali ambapo yule ambaye ni mpiganaji wa vita, namzungumzia Dedan Kimathi, mahali ambapo aliweza kupumzishwa. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Kalonzo huenda alifanya hivyo kutohudhuria hafla ya kumkaribisha mfalme huyo wa tatu wa Uingereza, kwani kuna mahali wakati ambapo Kalonzo alimuuliza yule ambaye ni mfalme huyo aweze kuelezea mahali ambapo yule ambaye ni mpiganaji wa vita ama aliyekuwa mpiganaji wa uhuru wa taifa hili la Kenya, namzungumzia Dedan Kimathi, ama mfalme huyo ama taifa la Uingereza linafaa kuweza kuelezea mahali ambapo Dedan Kimathi aliweza kupumzishwa, na huenda hilo liliweza kusababisha Kalonzo Musyoka kutohudhuria hafla ya kumkaribisha mfalme wa tatu wa Uingereza.